Tanzania. Kama taasisi ya Door of Hope, kipindi hiki cha COVID-19 tumebaini masuala mengi mbalimbali yamejitokeza katika nyanja mbalimbali, sekta mbalimbali. Tumefanya uchambuzi kubaini masuala yaliyobainika ambayo kimsingi kama serikali wanapaswa wayabebe, wayatazame kwa jicho la pili. Sio tu serikali, hata wadau, wananchi kwa ujumla wanapaswa wavitazame vitu vya namna hii. Ikitokea majanga kama haya, tuone kwamba tunaweza kukabiliana vipi na masuala ya majanga kwa kuangalia idara, sekta, wizara na jamii kwa ujumla. Kwa mfano, kipindi cha COVID-19 ndio kipindi ambacho tunaamini kwamba ilikuwa ni janga la kidunia. Na ujanga huu umekuja wakati ambapo taifa na mataifa yote yalikuwa hayajajiandaa kwa kweli katika nyanja mbalimbali. Na ilikuwa ni jambo la kiafya. COVID-19 ni janga la kiafya. Na hivyo waliokuwa wanahusika sana walikuwa ni Wizara ya Afya. Na hapa tunaweza kuona kwenye mataifa mengi tumeona kuelemewa kwa wizara mbalimbali kwenye nchi zote zote. Na hii inaweza kubaki funzo hata kwa nchi yetu ya Tanzania. Kwa mfano tunaweza kuangalia idadi ya watumishi wa afya ilionekana ni ndogo ukizingatia na mahitaji ya wataalamu wetu. Kwa hiyo serikali inapaswa itupie jicho zaidi kwenye eneo la idadi na aina ya kada mbalimbali zinazotakiwa kwenye Wizara ya Afya na kuhakikisha kwamba COVID hii ibaki kuwa funzo kwenye eneo hilo. Wingi na wa madawa katika nchi yetu na katika vituo vyetu vya afya, unaweza kuona kwamba madawa je, yalikuwa yanatosheleza, na hilo jambo tunapaswa tujifunze zaidi. Lakini jambo jingine ni jambo la kibajeti. Je, serikali inatenga bajeti kiasi gani kuweka bajeti kwenye sekta na wizara za kipaumbele kama hizi zinazoathirika moja kwa moja? Eneo jingine kubwa ni eneo la afya, lakini kwenye nafasi binafsi au kwenye level binafsi ya wananchi, kwamba kuna masuala yalibainika, kwa mfano kama masuala ya usafi wa mazingira, usafi wa kunawa mikono. Ni COVID-19 sio tu imetupelekea kumaliza tatizo la COVID, lakini tumejikuta tunapambana na tunapunguza magonjwa mengine ya usafi tu. Kwa mfano kama kuharisha, magonjwa hayo ukiuliza madaktari kwenye vituo vyao watakwambia wagonjwa wa namna hii wamepungua sana. Kumbe ni kupitia kukabiliana na COVID tumejikuta tunakabiliana na magonjwa mengine tofauti tofauti. Kwa hiyo inaweza kubaki kuwa funzo kwetu kwamba lazima tuangalie. Lakini usafi wa mazingira kwa ujumla, kwamba lazima wananchi wetu waelezwe, wafundishwe namna kufanya usafi, na hivyo kupitia kufanya usafi tunakuwa tunaisaidia Wizara ya Afya kupambana na mambo mengine. Jambo jingine dogo ni jambo la kiuchumi, kwamba jambo hili lilikuwa lijazungumzwa, lakini COVID-19 imeathiri sana uchumi wetu kitaifa. Na ni kweli masharti ya COVID-19 ilikuwa inawapelekea watu wasikae sehemu yenye mikusanyiko, watu wasifanye shughuli za kawaida za kiuchumi, maduka yafungwe, watu wasisafiri, na hivyo mahoteli yaathirike, watu wasile sehemu tofauti tofauti, na hivyo watu walikuwa wana migahawa ikaathirika zaidi. Biashara kiujumla imeharibika, imevurugika. Na hii inatupelekea kwamba hata serikali ilikosa kodi, hata wananchi walikuwa wanakosa kipato na kadhalika. Lakini tunajifunza nini kwenye jambo hili? Ni kwamba ipo haja ya serikali na watu binafsi kuhakikisha kwamba wanakuwa na bajeti za dharura, contingency budgets. Hizi zinawasaidia ikitokea majanga kama haya yanajitokeza, basi serikali inakuwa tayari au mtu binafsi inakuwa tayari kutumia kiasi kidogo kilichopo cha ziada kupambana na janga hilo. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba kipindi hiki tulichopo ni kinaitwa revival season, kwamba wananchi wanauisha uchumi wao, shughuli zao za kiuchumi zinarudi, wanarudi katika mazingira ya kawaida, lakini watu wengi walikuwa wameathirika. Lakini kitu kingine ni ambacho wananchi wanapaswa wakijue na serikali ikijue kwamba kumbe kwenye majanga yote yanayojitokeza upo uwezekano kuleta majanga mengine au matatizo mengine makubwa yako nyuma ya pazia. Kwa mfano, serikali ilipambana kuhakikisha kwamba watoto wanafunzi wanarudi nyumbani ili magonjwa au ugonjwa usisambae kwa kiwango kikubwa zaidi kwenye nchi yetu. Kumbe tatizo jitihada zile za serikali zilileta madhara mengine kama mimba za utotoni, watoto wa kike waliozeshwa majumbani kule, uhalifu uliongezeka na vitu vingine kama hivyo. Kumbe nafasi ile inatumiwa na watu wenye nia mbaya, watu wenye masuala tabia za kufanya ukatili kwenye makundi mbalimbali ya kijamii, kutumia nafasi ile kufanya ukatili wa namna ile. Kumbe tunaangalia corona, kumbe watu wengine wanajitokeza kufanya vitu vingine vya tofauti. Kwa hiyo uhalifu unaongezeka. Ni kipindi hiki tumeshuhudia mimba za utotoni, tumeshuhudia rushwa ya ngono inakuwa kwa kiwango kikubwa zaidi. Tumeona ndoa za utotoni, watoto wanafunzi wanafungishwa mimba wanafunzi. Tumeona umaskini uliokithiri unaongezeka, kupanda kwa bei za bidhaa mbalimbali kijamii imetuathiri sana, kwa sababu bei za bidhaa mbalimbali zimepanda.
Na hivyo kupelekea kwamba watu wasiweze maisha. Na wengine wanatumia nafasi ile kupandisha bei za bidhaa ili wajinufaishe. Watu wanatumia majanga kujinufaisha wao wenyewe. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimsingi kama taifa tunapaswa tukitazame, jamii tukitazame kwamba majanga yanakuja na madhara mengine hasi ambayo yanakuwa nyuma ya pazia. Kwa hiyo hatupaswi kuangalia janga pekee, tunapaswa tuangalie tatizo kwa ujumla wake, kijamii, kiuchumi, hata kisiasa. Na ndio maana tunaweza kuona kwamba kipindi cha COVID-19 hata nafasi ya wananchi kushiriki kwenye majukwaa ya kidemokrasia imepungua. Kwa mfano, tunajua kisheria wananchi wanapaswa wawe wana vikao vya kila robo vya kisheria, kukutana, kujadili, kupanga, kuwajibishana, kuwajibisha viongozi, kuuliza maswali, kuomba ufafanuzi, udhibitisho na uhalalisho kwenye matumizi ya rasilimali za umma ngazi ya kata, ngazi ya mtaa, ngazi ya kijiji. Lakini ukiuliza sasa hivi wenye viti au watendaji wa mitaa watakwambia kwamba hatujafanya mikutano kwa sababu COVID-19. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba COVID-19 imepelekea jambo jingine ambalo tunaweza tusilijadili kwa kina, lakini limeathiri mwenendo wa masuala ya kidemokrasia na utawala bora kwenye ngazi ya kata, ngazi ya mtaa, ngazi ya vijiji na kadhalika. Kumbe COVID-19 tunavyoitazama kwa kina, tunaitazama katika mapana yake, tunaitazama madhara yake, na tunatazama kwamba COVID-19 sasa imetuachia funzo fulani hivi ambalo tunapaswa tusilipuuze. Kila mmoja anapaswa ajadili sasa hivi kwamba COVID-19 imeathiri vipi masuala ya demokrasia na utawala bora, COVID-19 imeathiri vipi masuala ya kiafya kwenye ngazi ya kitaifa na ngazi ya mtu binafsi, COVID-19 imeathiri vipi masuala ya uchumi na imeathiri vipi masuala ya kijamii, tukitazamia masuala ya ukatili uliojitokeza na masuala mengi ya kijamii katika familia zetu. Naishauri serikali kwamba kipindi hiki sio kipindi cha kubaki kimya. Ni kweli COVID-19 imepungua, lakini madhara yake yamebaki, tunayo. Na hivyo kuna sababu ya kuendelea kuhimiza wananchi kupambana na yale madhara yaliyojitokeza na kuhakikisha serikali inatazama kwa jicho pana na kuhimiza wanaohusika wachukue hatua za haraka. Lakini cha pili, kuiomba serikali kwamba COVID-19 imepungua sawa kwenye nchi yetu, au inawezekana ikaendelea kuwepo kwa sababu mipaka yetu bado iko wazi na nchi yetu sio kisiwa. Wananchi kuendelea kuchukua tahadhari ni jambo la muhimu kwa sasa. Tabia zile zilizoanzishwa kipindi cha COVID zilizokuwa salama ni nzuri, tunapaswa tuziendeleze. Madaktari wetu wanatuambia mpaka leo kwamba ugonjwa wa COVID umepelekea magonjwa mengine kupungua, na hivyo tabia zilizoanzishwa kama kunawa mikono, tabia kama za usafi wa mazingira na usafi wa watu binafsi na usafi katika familia zetu lazima zifuatwe. Lakini kitu kingine, COVID-19 imehamasisha sana ulaji bora, na hivyo zoezi, utaratibu wa kula lazima pia uangaliwe upya. Tutumie nafasi hii kuona kwamba kupitia ulaji bora tunapata tiba, na hivyo tunavyotibiwa kupitia ulaji wetu tunapunguza gharama kwa serikali, tunapunguza gharama kwenye Wizara ya Afya na kadhalika na kadhalika. Na mambo mengine ambayo yanapaswa tazamwe, tuangalie viongozi kwenye ngazi ya jamii kwamba sasa wanapaswa waamke, waendelee kutazama mifumo ya utolewaji huduma na mifumo ya kidemokrasia katika maeneo yao yaanze kuishwa upya. Tusisikie tena jambo la COVID ipo ndio maana tukutane kwenye mikutano. Sasa inapunguza nafasi ya wananchi kushiriki kwenye mipango na mgawanyo wa rasilimali zao, usimamizi wa matumizi kwenye maeneo yao, usimamizi wa uwajibikaji kwa viongozi, usimamizi wa uadilifu na usimamizi wa uwajibikaji kwa ujumla, kwa kujificha kwenye mgongo wa COVID-19. Kwa hiyo sasa hivi naamini serikali na wadau wote tunapaswa tuwe makini na tuwe wazi kushiriki kikamilifu kuangalia kama hizi zile athari za COVID zinaweza zikapungua. Sasa hivi COVID imepungua.